Tumia kichwa utajua kwamba hapa eneo hili nilipo, Somba akija akinivaa tu refari anafunika penalty. Eneo hili ambalo nipo nikitulia, mtu hawezi kuja kunikaba kiwazimu wazimu. Kwa hiyo ye mara nyingi nilikuwa naona anashindwa kufanya hivyo, nafasi zinakuja, anatumia mguu tu, anapiga. Waswahili wanasema bora liende, lakini hakuweza kutulia na kuuchambua mchezo. Francesc Fabregas aliwahi kusema mchezaji mzuri ni mchezaji ambaye yuko ndani ya mchezo, anaweza kuuchambua mchezo. Yupo ndani ya mchezo, anaweza kuuchambua mchezo kwamba hii pasi ilipokuja hii, mimi hapa ninachotakiwa kufanya ni kupiga kule, anaweka. Hii pasi ninachotakiwa kufanya ni kuacha tu, anatanua miguu unapita. Huyo ndo mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye ana compliment Pirlo, anatumia kichwa. Lakini kwa Hafiz Konkoni kwa leo kusema kweli ni sijamuona akifanya.
Ni pressure kutoka kwa mashabiki wa timu ambayo anayochezea ama yeye kutaka kuonesha alichokuwa nacho? Kwa maana kuna siku kulikuwa na post yake ile sababu, kwa maana kwamba kama anaamini ipo siku atakuja atafanya vizuri, kama utakumbuka ile post yake.
Yeah, naikumbuka, lakini najaribu kuona kwamba ni ukiachana na pressure kutoka kwa mashabiki, washabiki, lakini yeye mwenyewe bado hajajipa composure, hajatulia. Kwa sababu katika mpira kuna falsafa moja wanaitumia sana mchezaji yoyote, kuanzia Mesut Ozil mpaka kuja kwa Harry Maguire mpaka kuja kwa mchezaji yoyote, wanatumia falsafa moja. Hiyo falsafa inasemaje? Inasema kimbunga kinapokuja jitulize wewe, kimbunga kitapita. Usipambane kukituliza kimbunga, utoweza, kwa sababu kimbunga kinakuja na vumbi, kinakuja na vurugu, kinakuja na sauti. Kwa hiyo wanasema stay calm, put calm yourself, the storm will pass, lakini usijaribu kukituliza kimbunga. Sasa ukiona mchezaji ambaye pressure ya wachezaji inamfanya ina affect matokeo yake uwanjani, maana yake anataka kutuliza kimbunga.